Sisi bajeti yetu kupita kabla ya mwezi wa 7 kuja kutekeleza, sisi tunamlipa spika wa bunge kwa maana mbunge hapa Ijaka kwa vitendo kuhakikisha wananchi wake wanapata maji safi salama na yenye kutosheleza. Na nataka niwaambie, pamoja na kuchimba kisima hiki, isiishie tu kuchimba, tunataka maji yapatikane bombani ili wazee na kina mama wapate maji safi salama na yenye kutosheleza. Ndugu zangu wana Ijaka, leo mimi nimeingia Kongwa, nimepita maeneo mengi sana, lakini kwa Ijaka mmetisha sana. Na nataka nimwambie mheshimiwa diwani, wanasema unachopata unagawana na wenzako. Naomba nimpatie fedha hizi wote leo mnywe soda hapa Ijaka. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, wewe ukitoka hapa nenda kanunua makreti ya soda, hawa akina mama na baba zetu wanywe soda, kwa sababu naona mambo bamba. Mpige kelele jamani. Na nataka nimwambie mheshimiwa diwani wa Ijaka, mradi huu tumeanza uchimbaji wa visima, lakini tutakapoujenga mradi huu mahususi nitakuja kuuzindua mimi mwenyewe na mbunge wenu. Piga kelele Ijaka! Kwa hiyo ndugu zangu wana Ijaka, huu ni mradi mkubwa, naomba muulinde na muutunze. Na haya ni maelekezo maalum ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha Watanzania, Wanakongwa na Wanaijaka wanapata maji safi salama na yenye kutosheleza. Na nataka nitume salamu kwa rais wangu mimi Juma Aweso pamoja na timu yetu ya wizara, hatutokuwa kikwazo kwa Wanakongwa na Watanzania kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Iwe jua iwe mvua, tutafanya kazi bila kuchoka ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Kwa jina naitwa Esther Lusito. Sisi kwa furaha leo tunafurahia kwa kupata maji. Tulikuwa tunahangaika, tunatoka usiku saa 9, hatulali siku ya zamu ya maji. Kila mtaa tunakaa siku 3 au 4 ndio tupate maji. Mkitoka saa 9 usiku mkienda kule kwenye maji, mnaweza mtalala na nani, mtalala kule bombani, alafu msipate maji tena, mnarudi hamna maji. Siku hiyo mnashinda bila kufanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunasumbuka kuhusu maji, lakini leo tunafurahi kwa kupata maji.
Kwa jina naitwa Penina Mazengo, ni wa Ijaka. Kwa kweli tunashukuru kwa mradi huu mmetuletea maji. Tulikuwa tunapata shida sana, yani maji yanatoka yanapita siku 5 ndo tunapata maji. Tulikuwa na shida sana, lakini tutamshukuru Mungu kwa mradi huu ambao mmetuletea kwa ajili ya maji. Tunajua kabisa Ijaka tutapata neema ya ajabu kabisa, yani kupitia mradi huu. Tunawashukuruni sana sana. Tutakuwa yani watu ambao tunafurahia kwa ajili ya kutoka kwa maji. Tulikuwa hatutazamii kwamba Ijaka itatoka maji namna hii kwa kweli, lakini tunamshukuru Mungu, yani tunapoyaona maji yanatiririka hivi, yani kwa kweli tunaenda kufarijika sana sana. Mungu awabariki.